Yes, habari za asubuhi, habari za Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa ambazo kwenye magazeti ya leo of course zinatofautiana, hazijafanana kama ambavyo inakuwa siku nyingine, lakini kila gazeti karibia limejaribu kutoka na taarifa ya kwake kubwa kwenye kurasa za mbele. Mimi ni David King, karibu tupitie kwenye taarifa zote za kwenye magazeti ya leo ya kitaifa kuanzia hard news, michezo mpaka udako. Gazeti la Mtanzania lenye ukurasa mbele limeandika Manji akubali yaishe kwa JPM. Nikimnukuu anasema, ninaomba radhi binafsi kwa Rais Dr. Magufuli na serikali yake kwa sintofahamu yoyote iliyojitokeza wakati wa ufuatiliaji wa jambo hili. Hii ni taarifa ya Yusuf Manji ambayo jana ilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha jinsi ambavyo mfanyabiashara huyu maarufu akimwomba radhi au akiomba radhi serikali ya awamu ya tano kutokana na yeye kuwa na kesi ya kutaka kupewa eneo la Coco Beach kwa ajili ya kufanya uendelezaji, ambapo kidogo sijui amekuja kushtuka mwenyewe kwamba huenda labda anakosea au ni nini, au ameshauriwa na watu, sijui ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini mfanyabiashara huyu ameamua kuomba radhi na kuweza kuachana na hiyo kesi pamoja na kuachana na huo mpango wake wa kuweza kufanya uendelezaji katika eneo la Coco Beach. Anyway, kwenye gazeti hili pia kuna taarifa kuhusiana na kuna picha mbele hapa inamuonyesha Kushner ambaye ndo anaishikilia ikulu mpya, ikulu ya Rais Trump. Ni taarifa ambayo inamuhusu mshauri mkuu wa rais. Kuna taarifa pia kuhusiana na Rais Barack Obama alikuwa na watu wanne aliowaamini sana, ambapo alikuwepo David Plouffe, alikuwepo pia David Axelrod, alikuwepo Rahm Emanuel pamoja na Valerie Jarrett. Hapa mbele pia kuna John Hagin, huyu ni naibu mkuu wa utumishi Ikulu. Yupo pia Jared Kushner, huyu ni mshauri wa rais. Kuna Steven Mnuchin, huyu ni waziri wa fedha. Kuna Wilbur Ross, ni waziri wa biashara. Kuna Sean Spicer, huyu ni mwandishi wa habari wa Ikulu. Lakini pia kuna Rais Donald Trump mwenyewe. Kuna Rex Tillerson, huyu ni waziri wa mambo ya nje. Kuna Jenerali HRMC Master, huyu ni mshauri wa usalama wa taifa. Lakini pia kuna Reince Priebus, huyu ni mkuu wa utumishi Ikulu pale. Kuna taarifa hizo nitakupitisha kiundani zaidi tuone kitu gani kimeandika. Waliokata rufaa vyeti feki hatima yao ni Juni 30, bado kama siku 5 tu. Morogoro kusini mashariki, mbunge aliye jimbo linamwelemea. Lakini pia escrow ya makinikia zilivyofunika mjadala wa bajeti, fanya ya kumdhibiti mtoto mwenye hasira, Wanyama atiwa mzuka na Simba na Yanga, Lipumba mwekea mtego mwingine Maalim Seif. Katika habari za kimataifa, Uingereza inaweza kurudi Umoja wa Ulaya, hilo ni swali kwenye gazeti hili la Mtanzania. Kiundani zaidi ukurasa wa 4, taarifa kuhusiana na Yusuf Manji. Taarifa inasema mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji amemwangukia Rais Dr. John Magufuli kumwomba radhi kutokana na mvutano wake na serikali kuhusu umiliki wa ufukwe wa Coco Beach ulioko bahari ya Hindi kuanzia mnara wa taa Lighthouse pale hadi bwalo la maafisa wa polisi Police Officer Mess katika barabara ya Torre Drive jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa tangazo lililochapishwa jana katika moja ya magazeti yanayotoka kila siku ambayo sio Mtanzania, Manji kwa niaba ya kampuni ya Quality Group amesema kwa kutambua maelekezo ya serikali ya Rais Magufuli wanatii agizo lake la kuacha eneo hilo liendelee kwa matumizi kama ilivyokuwa inavyotumika sasa hivi. Nikimnukuu anasema pia tangazo hilo lilieleza kwamba manispaa ya Kinondoni ilitangaza zabuni kupitia tangazo lake la zabuni kwa umma lilotolewa Septemba 25. Tangazo hilo la Manji lilifafanua zaidi kwamba manispaa ya Kinondoni iliagiza ombi la mapendekezo ya kulingana na mfumo wa utafiti wa mazingira ya jamii kuendeleza eneo la burudani lililotelekezwa kwa muda mrefu. Kwa taarifa zaidi ziko kwenye gazeti hili la Mtanzania kurasa za ndani. Maalim Seif mtegoni tena. Taarifa inasema chama cha wananchi CUF upande wa mwenyekiti anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba umezindua kamati ya maadili na nidhamu ambayo pamoja na mambo mengine imepewa jukumu la kuchunguza mienendo ya wanachama na kuwaita na kuwahoji wote walioonyesha utovu wa nidhamu, akiwemo katibu mkuu wa chama hicho Maalim ya Seif Sharif Hamad. Hii si mara ya kwanza kwa wanachama pamoja na viongozi wa chama hicho kuitwa mbele ya kamati hiyo iliyoundwa na wajumbe wanane kwa mujibu wa katiba ya chama hicho ibara ya 99.
Itakumbuka kwamba uamuzi huu uliwahi kutolewa pia na kamati hiyo na kutikisa ule wa Januari 2012 wa kumfukuza wanachama aliyekuwa mbunge wa Wawi Ahmad Rashid Mohamed pamoja na wenzake. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili la Mtanzania kwenye ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu gazeti hili ndio kuko na taarifa kuhusiana na Kushner ambaye anaongoza ikulu ya Marekani. Taarifa inasema Rais mstaafu Barack Obama aliwahi kuwa na watu aliowaamini sana ambao walikuwa wanahusika na masuala ya ushauri na vitu kama hivyo. Katika kipindi cha The X-Files, Obama aliwahi kukiri kwamba marafiki zake hawajawahi kumuita rais, badala yake walimuita Barack au Barry. Kila rais anapoingia madarakani kuna watu wake wa karibu anawaamini katika utendaji wa kazi. Hilo ndilo linalotokea kwa Jared Kushner miaka 36, ambaye ni mkwe wa rais wa sasa wa Marekani Donald Trump, aliyeoa binti yake mkubwa anaitwa Ivanka. Yapo mambo ya kujiuliza ili kufahamu nafasi ya Kushner katika utawala wa Trump. Anafanya mambo gani ambayo yanasababisha si tu kuwa mtu wa karibu wa rais bali pia kuzua mijadala. Je, ni kitu gani kinawafanya anakifanya ambacho Rais Trump hawezi hata kulazimika kumlipa kwa fedha zake, hulazimika pia kumlipa hata kwa fedha zake binafsi. Kushner ambaye Trump alimteua kuwa mshauri wake mwandamizi, jina lake linaonekana kuwa linakuwa siku hadi siku, ikielezwa kwamba ikielezwa kutajwa zaidi ndani ya ikulu ya Marekani. Huyu ni nani zaidi? Gazeti la Mtanzania liko na taarifa zaidi, unaweza kuendelea kuipata taarifa hiyo ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe lenyewe kurasa mbele limeandika Watapeli polisi bingo mauaji Pwani. Taarifa katika ukurasa wa pili. Bosi DAWASA anza likizo ya kustaafu, ni yule Magufuli alimuomba achie ngazi. Taarifa katika ukurasa wa pili. Pia pilika idi za funga mtaa TBC walivyoporwa kamera barabarani. Lakini pia passport ya mzuia ngoma kutua. Taarifa ziko kwenye gazeti hili kwenye ukurasa wa ndani. Ukipitia zaidi taarifa hii ya matapeli ambayo iko katika ukurasa wa pili, taarifa inasema matapeli wamejitokeza kwa wingi kutoa taarifa za uongo ili wapate bingo ya shilingi milioni 10 ambayo imetangazwa na mkuu wa jeshi la polisi Inspector Jenerali wa polisi Simon Sirro kwa mtu yeyote atakayewezesha kuwakamatisha wahusika wa mauaji yanayoendelea katika mkoa wa Pwani. IGP Sirro alitangaza dau hilo la shilingi milioni 10 kwenye mkutano wake na wa kwanza na waandishi wa habari Mei 31 jijini Dar es Salaam. Alisema kwa yeyote atakayetoa taarifa sahihi ambazo zitawezesha kukamatwa kwa wahusika wa mauaji ya kinyama dhidi ya raia na askari katika wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga mkoani Pwani atapatia fedha hizo. Katika mwendelezo wa mauaji hayo, askari wawili wa kikosi cha usalama barabarani wilayani Kibiti mkoani Pwani waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana Alhamisi wiki hii katika kijiji cha Msafiri kata ya Bungu wakiwa kazini mwezi mmoja kamili tangu kutolewa ahadi ya IGP Sirro. Mbali na kuua kwa risasi, pia watu walichoma moto gari moja na pikipiki moja za askari yao kisha kutokomea kusikojulikana. Ikumbuke kwamba huwa hawachukui chochote zaidi ya kufanya mauaji au kuondoka na silaha zao za moto. Kwa hiyo bado inazidi kuzua maswali zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa haswa kwenye mauaji ambayo yanafanyika ya. Kwenye ukurasa wa pili ningebakia hapo, bosi DAWASA anza likizo ya kustaafu. Taarifa inasema afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, Mhandisi Achad Mutalemwa ameanza likizo ya kustaafu. Jumatano wiki hii Rais Magufuli akiwa kwenye ziara mkoani Pwani alimtaka Mhandisi Mutalemwa astaafu kabla mabaya yaanza kumkuta kwa kuwa ana taarifa zake. Habari kutoka ndani ya DAWASA ambazo Nipashe ilizipata jana zilisema mkurugenzi huyo alianza likizo yake ya kustaafu hata kabla ya Jumatano. Chanzo cha uhakika kiliambia Nipashe jana kwamba Mutalemwa aliandika barua ya kuomba likizo ya kustaafu siku 6 kabla ya agizo la Rais Magufuli Juni 16. Chanzo hicho kilisema kwamba Mhandisi Mutalemwa alianza likizo yake ya kustaafu Jumatatu wiki hii. Taarifa nikinukuu taarifa inasema tayari bosi wetu alishaanza likizo ya kustaafu, alisema mtoa habari ambaye aliomba kutoandikwa gazetini na kwamba si msemaji wa DAWASA. Kwa taarifa zaidi ziko kwenye gazeti hili la Nipashe. Askofu mpya kazini rasmi, taarifa inahusu gazeti hili. Pia mradi wa visima Mpera Kimbiji waleta nuru uhakika wa maji Dar es Salaam. Magufuli atoa zawadi ya shilingi milioni 11. Maandalizi ya sikukuu ya Iteka Kariakoo. Chiza taka Sabasaba yenye tija. Ile ni gazeti la Nipashe.
Gazeti la Habari Leo yenye kurasa mbele limeandika sheria mpya ya ndoa vizazi yaja, serikali yazibana kampuni za mafuta gesi, Manji aitema Coco Beach, amsifu Rais Magufuli. Taarifa zaidi kwenye gazeti hili kwenye kurasa za ndani. Gazeti Tanzania Daima lenye kurasa mbele limeandika Lowassa asema JPM havumiliki, ataka Chadema ijadili kamata kamata Meya Jacob Mwombea radhi DC Ubungo, vigogo makinikia vichwa vinauma, Yusuf Manji aomba po. Lakini pia bodi ya mikopo ya wang'ang'ania wakopaji, serikali yaboresha mfumo wa usajili, Okwi pasua kichwa Simba SC. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti bingwa, gazeti la michezo ni gazeti Dimba, ili kwenye kurasa mbele limeandika Okwi huyu hapa atua jijini Dar es Salaam usiku wa chimba mkwara, ngoma naye huyo Mourinho simtaki Ronaldo jamani, nileteni Neymar hapa. What's wrong boy? Hapa kunaonyesha kuna taarifa kuhusiana na James Rodriguez. Yanga SC yafanya maamuzi magumu, Kapombe nilimzimia simu Barwesa, Wanyama aitaja Yanga, lakini pia mrithi wa Niyonzima Yanga huyu hapa. Ile ni gazeti la Dimba limeandika taarifa hizo. Mnaojiangusha makusudi dawa yenu imeiva. Hii ni taarifa ya web, lakini pia pagumu hapa, hii ndio sheria inayobana Arsenal kwa Ozil pamoja na Sanchez. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili la Dimba, ile ni gazeti la michezo. Gazeti hilo la kimichezo, gazeti la Dimba linakamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zaidi unaweza kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Hii ni AyoTV, mimi ni David King.